Wewe ndio mzee, unapaswa kuonyesha watu wengine mfano. Hallelujah. Sema I'm born of God. Inua mkono wako, sema I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
Created in Christ, born to live, born to conquer, and I am revelation.
Sema mimi ni mzaliwa wa Mungu.
Mimi ni mzaliwa wa Mungu, mimi ni mzaliwa wa Mungu, mzaliwa kutawala, mimi ni mtoto wa ufunuo.
Mimi ni mzaliwa wa Mungu. Nimezaliwa kutawala na mimi ni mtoto wa ufunuo. Unaweza kuchukua kiti chako ukaweza kuketi.
Amen.
Siku nyingi kama miezi kadha nimekuwa nikifundisha kuhusu wokovu katika Agano la Kale, kwa sababu watu wengi hawajaelewa ni kwa njia gani wokovu umezungumzwa katika Agano la Kale. So Agano la Kale tukasema ya kwamba ni kivuli. Agano la Kale tukasema katika Jumapili zimepita ya kwamba Agano la Kale ilikuwa ni nini? Ni kivuli ya mambo halisi. So Agano la Kale tunapolisoma tunapaswa kuona kivuli cha Yesu. Agano la Kale tunapokisoma tunapaswa kuona kivuli cha Yesu. Kwa mfano, tukasema ya kwamba kondoo alikuwa ni kivuli cha Yesu katika Agano la Kale, ndiyo maana yake alikuwa anatolewa kama dhabihu. Na tukaona ya kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na kivuli kikubwa cha utakaso wa dhambi. Kama mnaweza kuspread hivi, ninaweza kufurahi sana. Kama mnaweza kufika huku, ninaona kama jua limewaka. Hallelujah. So tukasema ya kwamba Agano la Kale ni kivuli. Ni kivuli. Agano la Kale ni kivuli. Ushers, wale wanataka kuwa ushers wangekuwa ashapanga watu. Panueni hiyo nini? Ili kila mtu aweze kupata hewa yake safi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So Agano la Kale ni kivuli cha mambo ambayo inaitwa ya Yesu. Hivyo basi wapendwa, hebu nitazame kwa mtizamo mzuri. Tukasema Agano la Kale limebeba vivuli chungu mzima. Tukasema Agano la Kale limebeba vivuli chungu mzima. Tukasema Agano la Kale, naomba tutulie. Agano la Kale limebeba vivuli chungu nzima, na tukaangalia kuhusu vile kuhani alipokuwa anachukua kondoo ambaye ametolewa na mwana Israeli, anaenda anachinjwa, damu yake inaenda inatolewa kwenye madhabahu. So tukaona ya kwamba madhabahu sio haya. Madhabahu ilikuwa inajengwa yenye pembe nne, na juu yake kuliwekelewa kuni, na juu yake kuliwekelewa kitu kinaitwa dhabihu. Haleluya. Juu yake kuliwekelewa nini? Dhabihu. Halo?
Amen.
Hivyo basi kama ni Agano la Kale tulikuwa tuna practice, ni lazima tungekuwa na mwana kondoo. Namba 2 tungekuwa na madhabahu. Namba 3 tungekuwa na nini? Na dhabihu. Na tena katika Agano la Kale kulikuwa na moto. Kulikuwa na nini? Moto uliokuwa unachoma ile dhabihu, na ile dhabihu hatimaye inakubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mlivyotulia tukiimba nyimbo, mtulie hivyo hivyo kwenye neno. Haleluya. Si namna hiyo? Sababu tunakuwa na tunakuwa katika njia ya neno. Hivyo basi tukasoma kitabu cha Waibrania 9, ikatuambia mambo hayo yalikuwa ni kivuli. Mambo hayo ya kuhani, alikuwa kuhani. Wana wa Israeli wanaleta kondoo, kondoo anapewa kuhani, kuhani naye anachukua kondoo anaipeleka kwa madhabahu, nayo madhabahu hayo ilikuwa ni katika mahali patakatifu mno, inatolewa na sadaka inakubalika. Kwa nini ninarudia jambo hilo? Narudia jambo hilo kwa sababu nataka lipenye kwenye mawazo yako. So msururu huu wa madhabahu ya Agano la Kale, hapo ndipo.
Fungu la kumi lilishirikishwa. Je, tuko pamoja? Katika Agano la Kale, hapo ndipo fungu la kumi lilifanya nini? Lilishirikishwa. Kwa sababu fungu la kumi lilikuwa linatolewa na jamii 11 za Israeli, 11 tribes za wana wa Israeli, na ilikuwa inatolewa kwa Malawi na makuhani wale, kwa sababu walikuwa hawana mashamba na walikuwa hawana biashara zingine za kufanya, na walikuwa wanategemea kutoka kwa mafungu ya kumi. Haleluya. So mtu yeyote anayekuambia kwamba ana practice fungu la kumi, ni lazima pia a practice msururu wa kutoa dhabihu yenye nyama na akishe moto wa madhabahu na atoe damu na mambo kama yale, kwa sababu ilikuwa inafanyika katika agano la nini? La Kale.
La kale.
Haleluya.
Amen.
Hebu sasa tuingie katika kitabu cha Ibrania 8 mstari wa kwanza. Kitabu cha Ibrania 8 mstari wa kwanza. Kama umefika pale useme amen. Kama umefika pale sema amen.
Amen. Amen.
Kumbuka ile iliyopita Jumapili tulisoma Ibrania 9. Sasa hivi tunasoma 8 kwa sababu kuna kitu nataka tujifundishe kutoka pale. Mstari wa kwanza soma.
Basi katika hayo tunayosema lilo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi
Aha. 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 Wakati Kristo alikuja akafa msalabani, alituondoa kutoka kwa ukuhani wa duniani kulingana na ile ambayo tuliyosoma katika kitabu cha Ibrania 9, na akatuingiza katika ukuhani wake mwenyewe. Maandiko inasema ya kwamba saa hizi ameketi kwa mkono wa kuume wa nani? Wa Baba.
Baba.
Haleluya. So kuhani alikuwa anatoa dhabihu. Kristo alipokuja alitoa mwili wake mwenyewe kama nini? Dhabihu.
Dhabihu.
Na tukasema dhabihu iliyokuwa inatolewa ilikuwa inatolewa ya dhambi, sio ya utajiri. Ilikuwa inatolewa ya nini? Ya dhambi. Hakuna mahali katika Agano la Kale watu walitoa dhabihu kwa ajili ya kupata utajiri. Hakuna mahali katika Agano la Kale watu walishirikishwa kutoa dhabihu ili watajirike. Hakuna. Hivyo basi mtu anayekuambia ya kwamba utoe dhabihu kwa njia ya pesa ili utajirike ni mwizi na mkora mkorofi, anapaswa kufungiwa ndani. Kwa sababu huyo ni mtu ambaye anatumia Biblia kulaghai watu. Hello?
Amen.
So katika Agano Jipya maandiko inasema tumepata agano lililo bora, na ndio anaitwa tumepata agano lililo nzuri. Kiingereza anasema now of the things which we have spoken, this is the sum, we have such an high priest who is set on the right hand of the throne of the majesty in heavens. Yaani tumepata kuhani mkuu namna hii na ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni. Hivi karibuni tutakuja kuangalia mbingu iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanaokoka ili waende mbinguni. Ukiondoa mbingu kwao hawaendi tena kanisani. Watu wengi wanaokoka ili waende wapi? Watu wanataka kwenda wapi?
Mbinguni.
Watu wanataka kwenda wapi?
Mbinguni.
Halo? Si hata wewe unajua kwamba watu wanataka kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukiondoa kwenda mbinguni kwao, hiyo kanisa inakuwa haina watu. Sikiza. Sikiza na unisikiza kwa makini. Kanisa sio mahali pa kuandaa watu kwenda mbinguni. Kanisa ni mahali pa kuandaa watu waende wakahubiri Injili. Tuko pamoja? Haleluya. Kanisa sio mahali pa kuandaa watu waende wapi? Eh? Haleluya.
Amen.
Kanisa sio mahali pa kuandaa watu waende mbinguni, lakini kanisa ni mahali ambapo watu wanakuja kukutanika. Hawa watu wanaokutanika wanakutanika wakiwa mbinguni na wanakuja kufundishwa jinsi ya kuingia mitaani wahubirie watu habari njema.
Amen.
So ndio maanake tumepata agano lililo bora. Na usikiza hapa. Agano hii wakati watu walikuwa wanatoa mbuzi, wanatoa kuni, wanatoa madhabahu yale ya agano la kale na mambo kama yale, hiyo ilikuwa inaitwa agano la kale. Ningekuwa na kalamu ningekuwa ninaandika agano linaitwa agano la kale. Linaitwa nini? Agano la kale. Wakati Yesu alikuja alimaliza. Kitabu cha Luka 24 utaenda kusoma nyumbani kwa sababu muda umeenda. Wakati Yesu alipokufa msalabani pale, alipokufa tu, tama ya hekalu ilikatika mara mbili na kondoo aliyekuwa ndani akatoroka, kwa sababu hiyo agano la makondoo na mbuzi limeisha. Halo, limefanya nini? Limeisha. Haleluya. Hivyo basi sikiza mstari wa 3, soma mama. Kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 3.
Nimefunga kabisa.
Kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 3. Nani amefika hapo? Soma kama ni Kiingereza. Aha.
Every high priest has the work of offering gifts and sacrifices to God.
Aha. Aha.
So our high priest must also offer something to God.
Mstari wa pili, rudia. Rudia mstari wa pili.
Mhudumu wa patakatifu
Aha.
na wa ile hema ya kweli
Msomaji aje hapa.
ambayo Bwana aliweka wala si mwanadamu.
Msomaji huyo aje hapa. Kwa sababu hiyo microphone ndio inafanya hii inapiga kelele. Aha. Njoo hapa, chukua kiti uketi hapo. Hallelujah. Aha.
Mstari wa pili.
Mhm.
Mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka wala si mwanadamu.
Aha. Aha. Aha.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa
So ni nani aliyetengeneza agano, aliyetengeneza kuhani ama sanctuary ya kwanza, madhabahu ya kwanza? Mstari wa pili, rudia tena ili tusikizane. Mhm.
mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka wala si mwanadamu.
Mhm. Mhm. Hema hii ya kweli na si mwanadamu ameweka, inaitwa hema ya nani? Ya Mungu. Na si mwanadamu amefanya nini? Ameiweka. Hiyo hema ya pili inaitwa agano la jipya. Inaitwa nini?
Agano Jipya.
Inaitwa agano nini?
Agano.
Kwa hivyo basi kuna agano la kale na agano jipya. Sawa? Yes. Agano la kale lilikuwa linaachilia mbuzi, kondoo na kuhani wa kutoa na mambo kama yale. Lakini agano jipya, Kristo ndio nini? Ndio kuhani. Sawa?
Amen.
Mstari wa 3.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili
Aha. Weka microphone kwa mdomo. Aha.
atoe vipawa na dhabihu.
Aha.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Kutoa. Kama vile agano la kwanza lazima kuhani angetoa dhabihu, hivyo basi hata huyu wa pili ni lazima angekuwa na kitu cha kufanya nini? Cha kutoa. Are we here? Hallelujah. Lazima pia huyu angekuwa na kitu cha kufanya nini? Cha kutoa. Alitoa nini? Endelea. Mhm.
Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani.
Aha.
Maana wako watoao sadaka kama Kama yaagizavyo sheria.
Kwa hivyo sadaka ya madhabihu ya makondoo ilikuwa imeagizwa na nini? Na sheria.
Na sheria.
Ilikuwa imeagizwa na sheria. So hauwezi kutenganisha sheria na ibada ya dhabihu za agano la Kale, kwa sababu walikuwa wanafanya kulingana na vile sheria imefanya nini? Imesema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii yote ilikuwa kushughulikia nini? Dhambi. Ilikuwa kushughulikia nini? Dhambi.
Dhambi.
Kuna siku niliwauliza hapa ya kwamba ni wangapi ambao ni wenye dhambi. Wacha niulize leo, ni wangapi ambao ni wenye dhambi mahali hapa?
Hakuna.
Ni wangapi ambao ni watakatifu mahali hapa?
Wako sote.
Haleluya.
Amen.
So sadaka hizi zilizotolewa katika agano la Kale na hizi zinazotolewa zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya nini? Ya dhambi. So dhambi ilikuwa ni kero, ilikuwa ni jambo sugu katika agano la Kale. Liligharimu makondoo na watu kukuja kwenda na kuhani kwenda kutoa nini? Dhabihu. Sikiza mpendwa, iligharimu Kristo kufa msalabani kama dhabihu ili dhambi iondolewe. Ili dhambi ifanye nini? Iondolewe. Sikiza. Agano la Kale na madhabihu zake hazikuondoa dhambi. Hazikufanya nini?
Hazikuondoa dhambi.
Zilifunika dhambi.
Amen.
Sawa? So kondoo, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, damu ya ndama, damu ya pigeon, wale ndege, ilikuwa haikuwahi ondoa dhambi, lakini ilifanya nini? Ilikuwa inafunika dhambi.
Funika. Amen.
Na ndio maanake kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi kila wakati watu walikuwa wanaenda kutubu. Sasa swali la leo ni muhimu kwa maisha yako. Je, mtu ambaye ameokoka anatubu dhambi mara ngapi?
Mara moja.
Ha?
Mara moja.
Anatubu dhambi mara ngapi?
Mara moja.
Ha?
Mara moja.
Mara ngapi? Mara moja. Wakati gani?
Wakati huo huo. Wakati ukiwa unampokea Yesu.
Mpigieni huyo makofi. Nani amesema hivyo? Wakati unapompokea Yesu, huo ndio wakati unatubu, haswa hata si kutubu, ni kupokea msamaha.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Una confess ya kwamba umesamehewa dhambi zako, unaunganishwa na msamaha wa dhambi ambao umetolewa na msalaba. Lakini agano la Kale watu walikuwa wanatubu dhambi zao kila siku. Hapo ndipo unapata watu walikuwa wanasema ya kwamba before walale wanasema, Baba nimekuja mbele zako, ulikuwa wapi? Baba nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zile sijui na zile ninazojua. Hiyo ni maombi ya agano la Kale, kwa sababu watu walikuwa wana dhabihu ya wanyama ambao haikuwa na uwezo wa kuondoa nini? Haikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi. Sawa? Lakini damu ya Yesu Kristo, maandiko inasema ilikuja kufanya nini? Endelea msomaji,
Watatu.
mstari wa ngapi?
Watatu. Watatu.
Hapana.
Kuwa nne.
Watano,
Si watano.
Soma watano. Soma watano sasa. Mambo hayo.
Watumikiao
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni ni kama Musa alivyoagizwa na Mungu
Aha.
alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana hema alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalieni, angalia akavifanya vile vyote kwa mfano wa ule ulioonyeshwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Musa ameonyeshwa mfano wa kutengeneza sadaka za kuteketezwa ndani ya hema.
Katika mbingu.
Na hivyo basi anasema ilikuwa ni mfano. Ilikuwa ni nini?
Ni mfano, ni mfano.
Ilikuwa ni
Mfano.
mfano, nikawaambia ni kivuli. Kwa hivyo hayo mambo yalikuwa si halisi. Ilikuwa ni kama acting.
Kwa mfano, wakati watoto wanapokuwa wadogo huwa wana act baba na mama. Je, hiyo ni halisi?
Mm-mm.
Je, hiyo ni halisi?
Mm-mm.
Hiyo ni nini? Ni kuigiza.
Kuigiza.
Si huwa wanaigiza? So lakini ni mchezo wa kuigiza. Wale wanapenda kipindi kilikuwa kinaitwa Maria. Ile ni mchezo wa kufanya nini?
Kwa kuigiza.
Sio halisi, si maisha halisi. Haleluya. Hivyo basi ilikuwa ile ya Musa na hema yake ilikuwa ni mchezo wa kufanya nini? Wa kuigiza. Na ndio maanake haikuweza kuondoa nini?
Dhambi.
Haikuweza kuondoa dhambi. Haleluya.
Amen.
Endelea. Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano.
Ametumia jina gani? Lakini sasa. Lakini nini?
Sasa.
Wakati anasema lakini sasa inamaanisha ya kwamba kuna kitu kimebadilika. Si ndio?
Amen.
Lakini
Lakini sasa.
guza jirani yako mwambie lakini sasa.
Lakini sasa.
Guza jirani yako mwambie lakini sasa.
Lakini sasa.
Mambo hayaendi kubadilika. Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu aliingia, mabadiliko iliingia. Ikawa watu hawatatoa tena dhabihu za wanyama tena, watu hawataenda kwenye kuhani wa duniani. Yesu alikuja akawa kuhani mkuu wa kila mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo mtu anakuambia eti baraka zako ziko na mchungaji, ni mwizi. Haleluya.
Amen.
Eti mpaka mchungaji akunenee baraka ili ubarikiwe. Huyo ni mtu ambaye anataka kukukoni kile Mungu amekupatia. Umesikia vile nimesema?
Amen.
Huyo ni mtu anataka kukukoni kile Mungu amefanya nini? Amekupa.
Amekupatia.
Kuna kitu kinaitwa, kama unaandika andika, tumepata kitu kinaitwa direct access. Tumepata huduma ya moja kwa moja kwa Mungu. Direct. We have received a direct access. We can access God anytime and at given moment. Tunaweza kumwendea Mungu kwa njia yetu ya yoyote kwa wakati wowote bila kupitia kwa mtu yeyote.
Amen.
Halo?
Amen.
Shida ni kwamba haujajua. Na ndio maana unaitishwa mafungu, unaitishwa dhabihu ili mchungaji akuombee kwa niaba yako. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Tuko pamoja mahali hapa?
Amen.
Dhabihu ya wanyama, dhabihu ya kondoo, dhabihu ya pesa haina uwezo ya kuconnect wewe na Mungu.
Amen.
Haina uwezo ya kukupatanisha na Mungu. Sikiza, wakati Mungu alipendezwa na wewe haukuwa mtakatifu. Wakati Mungu alipendezwa na wewe ulikuwa uko mwenye dhambi. Wakati Mungu alipendezwa na wewe ulikuwa gizani, lakini akamtuma mwana akuje akupatanishe na yeye.
Amen.
Si barua ulimtumia na si kufunga ulifunga, yeye alipenda. Hebu tuseme aya hii inasema kwa maana jinsi hii. Tuseme kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili mtu
Hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee bali awe na uzima. Imesema yeyote amwaminie, sio yeyote ashikae sheria.
Amwaminie.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa tofauti? Kwa hivyo wakati tunapoingia katika agano jipya linaitwa agano la imani.
Amen.
Linaitwa agano nini?
Agano la imani.
Lakini agano la kale lilikuwa agano la sheria.
Yeah.
Mambo yote yaliyofanywa katika agano la kale ilikuwa ni agano la sheria. Sabato ilikuwa katika agano la sheria. Mafungu ya 10 ilikuwa katika agano la sheria. Kuchinja mbuzi ilikuwa katika agano la sheria. Na agano hilo liliisha msalabani Kwa njia ya msalaba wa nani?
Kwa Yesu.
Wa Kristo. Halo.
Amen.
So kuja kwa Yesu kulinatupatia nini? Maandiko inasema kwa Kiingereza mstari wa 6, Linda, hebu tusomee Linda mstari wa 6 kwa Kiingereza. Sasa hapa najua tumesoma. Haleluya. Mstari wa 6. Aha.
But the priest work has been
Waebrania 8:6. Aha. Aha.
but the priestly work that has been given to Jesus is much greater than the work that was given to the
Ambia jirani yako much greater.
Much greater.
Ambia much greater.
Much greater.
The work that Jesus have taken over his priest office is much what? Better. Oh, hallelujah.
Amen.
Yani ni nzuri zaidi kuliko gani? Endelea.
In the same way.
Aha. Hebu tusomee hii yako ya Kiingereza. Mstari wa 6.
Kiswahili.
Gani hiyo? Hebu nione, kuna mtu nimeona na Biblia nyingine ile ile. Soma yako ya Kiingereza 6. 8:6. Aha.
Lakini sasa amepata
Kiingereza. Sio Kiswahili. Aha.
But as it is, Christ has obtained a ministry which is as much more excellent than
Much more. Ambia jirani yako much more excellent.
Much more excellent.
Excellent. Umeelewa eh? Much more what? Excellent. Yaani tumepata huduma iliyo nzuri zaidi kuliko ile ya nini? Ya Musa.
ya dhabihu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ile ya Musa iligharimu kondoo, ile ya Musa iligharimu kuhani wa kuona, lakini hii inagharimu mkono wa Mungu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukienda mahali usikie watu wanaambiwa wajiconnect na madhabahu ya duniani kwa njia ya pesa, na kuambia hapa kama mchungaji wako ya kwamba ujue hiyo ni njia ya kulaghai watu pesa. Umenielewa? Hiyo ni njia ya kufanya nini?
Kakulaghai watu.
Kuna watu wanasema ya kwamba dhabihu yako itazungumuza. Sikiza. Kuna msichana alikuwa hapa akaongoza wimbo ya kwamba damu ya Yesu inanena mema.
Amen.
Sadaka yako haina uwezo wa kunena sasa. Damu ya Yesu ndio iko na uwezo wa kunena kwa niaba yako.
Amen.
Sijui kama unanielewa vile ninasema.
Amen.
Sadaka yako hata ukiitoa hapa 10,000 haina uwezo wa kunena mema. Damu ya Yesu ndio iko na uwezo zaidi wa kukunenea mema katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza yangu ya Kiingereza inasema, but now hath he obtained more excellent ministry. Yani amepata huduma iliyo bora. By how much also he is the mediator of a better covenant, which was established upon better promises. Hebu tumalizie kwa Kiswahili. Dada huyu amevaa yellow hapa. Aha. Mstari wa 6.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi
Aha. Iliyo bora zaidi. Aha.
kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora.
Kama alivyo mjumbe wa nini?
Wa agano lililo bora.
Wa agano lililo bora,
Kwa hivyo Yesu ni mjumbe wa agano nini?
lililo bora
Lililo bora.
Sio lile la nini?
la kale.
Kwa hivyo basi agano lililokuwa la kale lilikuwa si bora.
Amen.
Hili la Yesu ndio lililo bora.
Bora.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sijui kama umepata ufunuo. Yaani agano la sadaka za kuteketezwa halikuwa bora.
Mm.
Ile wakati Aaron alikuwa anakula nyama mpaka imagine watu 10,000 wakipita hivi na kila mtu na buzi yake, na ameambiwa ale kanyama kamoja. Akitoka pale amekula buzi ngapi?
Nzima. Nzima.
Umenielewa? Watu 10,000 na kila mtu ako na buzi. Sharon anafanya nini hapo chini? Ainuke aketi kwa kiti. Agano lililo bora.
Bora.
Agano lililo
Bora.
Bora.
Sema mimi ni mwana
Mimi
Ni mwana wa agano
wa agano lililo bora.
lililo bora.
Mstari wa 7.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafsi isingalilitafuta kwa lile la pili.
Umeelewa? So kama lile agano la kale halikuwa na shida, basi hili la pili halingekuja. Lakini kwa sababu lilikuwa na shida, ndio maanake agano la pili lilifanya nini?
Lilikuja.
Lilikuja.
Amen.
Umeelewa? Lile lilikuwa na shida zake, lilikuwa ni agano la duniani. Sikiza na unisikize vizuri, kila mtu anitazame hapa. Agano la kale lilikuwa linashirikishwa na mambo ya kuona. Mambo ya kufanya nini?
Ya kuona,
Unajua mahali tunaelekea na kufundisha hivyo ndio uelewe. Ilikuwa ni mambo ya kufanya nini? Ya kuona.
kuona.
Kama vile ukiona mwanamke na utamani, unapigwa mawe, umezini. Ukifanya nini? Ukiibia mtu kitu ya kuona, unachukuliwa, unapigwa mawe. Musa alikuwa ameandika ya kwamba ukipatikana ukimwimbia mtu saa 9 na upatikane alfajiri kabla hakujakuwa asubuhi, upigwe mawe mpaka ufe. Lile agano lilikuwa ni la kuona, agano la macho, agano la kimwili. Lakini agano la Kristo linaitwa agano la Roho.
Amen.
Sijui kama umenikamata.
Amen.
Agano la Kristo linaitwa agano la nini? La Roho.
Roho,
Halo? Linaitwa agano la nini?
roho,
Spirit. Ambia jirani yako spirit.
pili.
Hebu tupate reference verse. Hebu nifunguliwe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 7 wa 6. Alafu mjue tuko kwa Ibrania 8.
Korintho wa kwanza
3 mstari wa 6.
mstari wa 6. Mimi nilipandwa.
Hebu angalia wa pili 3:6.
Wakorintho wa pili
Wa pili 3:6.
Nami naliwaandikia
3:6 3.
3:6.
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Sisi tumetoshelezwa kuwa wahudumu wa agano gani?
Jipya, jipya, jipya.
Agano gani? Agano gani? Oh, hatuongei. Tumeshirikishwa pamoja na Yesu kuhudumu kwa agano gani?
Jipya.
Kwa hivyo wewe ni mhuduma wa agano gani?
Jipya.
Umenielewa? Na agano jipya tumesema linashikilia nini? Imani, kuamini, sawa. Namba 2 linashirikishwa neema. Nini? Neema. The new covenant imeshirikishwa katika neema ya Mungu, sio sheria.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Neema ya Mungu na sio nini? Sio sheria. Haleluya.
Amen.
So sheria zilikuwa zimekamatishwa katika agano la gani? La kale. Hebu nitazame hapa. Nataka kukufundisha kitu ambayo utanielewa pole pole. Watu wa agano la kale, hebu angalia hapa. Watu wa agano la kale walikuwa wanaambiwa God will do, Mungu atafanya, kwa sababu walikuwa wanatamanishwa ya kwamba Mungu atafanya msalabani. Wapi?
Msalaba.
Msalabani. So walikuwa wanaambiwa God will do, God will do. Kitabu cha Jeremiah 31:31. Ukifika pale nisomee. God will do, Mungu atafanya, Mungu atafanya. So agano la kale lilikuwa linakuambia kuhusu future. Lilikuwa linakuambia kuhusu mambo yatakayokuja baadaye. Umenielewa?
So agano la Kale limewekwa katika misingi ya God will do. Mungu atafanya, Mungu atafanya, Mungu atafanya. Hebu soma 31:31 kitabu cha Yeremia kama umefika pale. Mungu atafanya. God will do, will do, will do. Hata kama ni mambo ya pesa, God will do. God will do. Hebu tusome hiyo ndio tuende katika agano jipya nalo linasemaje. 31:31.
31:31. Yeremia.
Jeremiah. Kuna mtu amefika hapo? Soma.
Angalia siku zinazokuja,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
asema Bwana, nitakufanya
nitakufanya,
agano jipya na nyumba ya Israeli.
nitafanya, nimefanya ama nitafanya.
Nitafanya.
Nitakapofanya ni future ama ni past. Ni mambo yatakayokuja ama mambo yamepita. Umeona sasa? Agano la Kale lilikuwa linazungumzia Mungu atakayefanya. Mungu atakayefanya. Lakini agano jipya sasa, wakati Yesu alipokufa msalabani, kila mtu mtazame hapa. Wakati Yesu alipokufa msalabani, sasa ameshafanya. Umenielewa? Ameshafanya.
Fanya.
So hatusemi tena ya kwamba atafanya, tunasema alifanya.
Alifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
So kama ni baraka zako hazipatikani kesho, zilipatikana katika msalaba. Kama ni kitu unachohitaji maishani kilishatolewa tayari msalabani, wewe ni uamini ndio upokee.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Lakini watu wanafuata miujiza, wanafuata kufanyiwa vitu, wanakoniwa na watu kwa ajili ya kutokujua kile Kristo alifanya msalabani. Wao wanaelezwa kuhusu Mungu atakayekuja. Mungu atakayekuja. Njooni tunaenda mbinguni, kuna mahali tutakapoenda. Wanaelezwa kuhusu Mungu wa vitu ambavyo vitakavyokuja, lakini bado hawajaelezwa ni nini Mungu alishafanya tayari. Halo?
Amen.
So Mungu wetu ambaye tunayemwabudu ni Mungu ambaye amefanya tayari na anazidi kufanya na sisi tayari vitu vinavyokuja. Halo?
Amen.
So tuseme ya kwamba saa hizi labda hauna mtoto ama saa hizi labda hauna kazi. Mungu haendi kukupa kazi. Mungu amekupa kazi tayari, ni uamini umepokea ndio uweze kumanifest.
Amen.
Ndio ukaweze kuzalisha pale kitu ipatikane, ni lazima uamini kwanza. Hivyo basi agano jipya linazungumzia kuhusu kupokea kwa njia ya imani.
Amen.
Kupokea kwa njia gani? Ya imani. Je, ni wangapi wanataka kupokea kwa njia ya imani? Umeona? Imani. Siku moja nilikuwa nimeenda kwa mkutano, nikahubiri mahali kunaitwa, kila mtu asikize hii story. Kahubiri huko mahali kunaitwa Nyeri, Nyeri County huko. Mahali kunaitwa Gitero. Nilipomaliza kuna watu walichukua namba, kama vile nikiita mchungaji hapa labda kuna mtu atataka kuwa na namba yake, mtu mmoja akachukua namba yangu. Na mimi nilipofika nyumbani ikawa ya kwamba kuna mtu ambaye kulingana vile kanisa wanafundishwa ni kuhusu mambo ya maombi na kusukuma Mungu, kumtafuta Bwana na mambo kama yale. Si vibaya, ni vizuri. Hivyo basi mimi nilikuwa nishajua ya kwamba Mungu anatenda kazi pamoja nami. Hivyo basi sikuhitaji mambo mengi maishani. So yule mama katikati ya wiki akatokelezea kazini, akapata kitambaa chekundu kwa mlango. Kitambaa chekundu na kimefungwa mifupa kwa mlango wake. Kwa mlango. Kama ni wewe ungefanyaje? Ha? Kama ni wewe ungefanyaje?
Ningeamsha maroho yashindwe.
Yeye badala ya kufikiria vile atakavyofanya akanipigia simu. Kaniambia, mchungaji, nimepata kuna mtu anataka kuniroga.
Nikamwambia kuna mtu anataka, umejuaje kuna mtu anataka kuloga? Nimepata mifupa imefungwa na imewekwa hapa kwa mlango wangu. Nikamwambia mifupa na imefungwa. Nikamwambia chukua utupe. Unachukua tu unatupa. Halo. Akasema siwezi. Nikamwambia chukua utupe. Akachukua akatupa. Nikamuuliza kuna kitu imekufanyikia? Hapana. Baada ya wiki moja akakuja akapata kuku kwa mlango wake, akapata kuku.
Amepikwa ama
Kuku ambaye kuku imekatwa kichwa iko kwake kwa mlango. Haya. Umesikia?
tengeneza supu.
Ameshika hapo na amefungwa vitambara vyekundu viko pale kwa mlango. Nikamwambia, akanipigia simu nikamwambia chukua kuku utupe. Kumuuliza wewe unataka kutupa ama unataka kula? Akasema mimi naogopa. Nikamwambia fanya hivi, chukua huyo kuku uende ukaange ule, alafu uandike barua uache hapo, mwambie kesho akuletee nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende akuletee nini? Nyingine, kwa sababu amekuletea sapa, kitoweo ya nini? Ya sapa. Yule dada aliogopa sana, alikuwa ni mama aliogopa sana. Ikabidi nikamfundisha, nikamwambia kwamba uwezo wa Mungu uko ndani yako. Uwezo wa nani? Wa Mungu. Uko ndani ya nani?
Kwa ndani yangu.
Katika Agano Jipya hatuogopi vitu vidogo vidogo kama mganga. Haleluya.
Amen.
Hatuogopi vitu vidogo vidogo kama waganga, kama watu aina ile washirikina. Hao ni watu ambao hawana nguvu. Ndio nikakwambia agano hili ni agano la imani. Unapoamini ya kwamba hawana nguvu, kwako watakuwa hawana nguvu. Lakini ukiamini ya kwamba wao wana nguvu, basi utakuja kujionea maneno. Haleluya.
Amen.
So katika Agano Jipya nguvu ilinyang'anywa shetani ikapewa muumini anayeamini Kristo.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Unanielewa? Lakini nguvu ilinyang'anywa shetani na ikapewa yule anayemwamini Kristo.
Amen.
Wakati ambapo unapomwamini Kristo, wewe unaitwa mwenye mamlaka. Wakati ulipomwamini Kristo, wewe unaitwa mtu ako na ukuu wa Mungu. Wakati unapomwamini Kristo, wewe unaitwa baraka za Mungu, upako wa Mungu, neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sio ukakaa, sio ukaa ukilegalega. Mwingine nilipoingia Kilifi pale dukani pale, nilikuwa nahubiri pale madukani, mama mwingine akaniambia kuna mama huwa ule pale ananiambia kuna kila asubuhi akija pale kwa biashara yake anapata kuna vitu vimefanywa fanywa pale. Kamwambia sasa hizo ni vitu ambazo hazikupaswi hata kukupatia hata shida. Kaniambia nilienda kwa mchungaji mwingine akaniuzia mafuta ya anointing oil. Nikamuuliza imefanya kazi? Bado inanisumbua. Nikamwambia basi wewe ni uamini hakuna. Kwa sababu covenant ya agano jipya sio ya kutenda, ni ya kuamini. Sijui kama umenipata.
Amen.
Agano jipya sio agano la kutenda, ni agano la kuamini, na unapoamini unapokea.
Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So agano hili linaitwa better. Linaitwa nini? Better and excellent. Wakati ambapo unapopita mtihani pale shuleni, labda unaambiwa excellent, si ndio? Excellent, kwa sababu umepita mtihani. So this covenant inaitwa nini? Excellent covenant. Hebu tumalizie mstari wa 7, kitabu cha Ibrania 8. Ibrania 8 mstari wa 7. Nani amefika pale? Alafu anasema ya kwamba imejengwa juu ya ahadi zilizo bora, better promises.
Waibrania.
Waebrania 8 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Maana kama lile la
Aha, soma dada.
Lakini sasa
wasaba,
Ngoja yule dada asome. Aha. Naona ako na nguvu ya kukimbia. Aha.
maana kama lile la Lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu,
Aha.
nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
8.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
So hii ndio agano, hii ndio kutimika kwa kitabu cha 31 kitabu cha Yeremia ile tumesoma.
Amen.
Umenielewa? So kilitimika hapa, unabii huu ulitimika. Mungu haendi tena kutengeneza agano lingine, alishatengeneza tayari.
Amen.
Ndio maana yake anasema ya kwamba agano la kale lilikuwa la kutafuta fault finder, la kutafuta makosa. Ni nani anapenda football? Eh? Nione wangapi wanapenda football?
Ni watoto,
Wangapi wanapenda football hapa?
Sisi hapa sana.
Mnapenda football? Kazi ya refari ni nini?
Kazi ya refarii kuangalia wale wenye wacheza rafa.
ni kuongoza,
Kazi ya refari ni nini?
kuongoza wale wanaocheza
Aongozi. Kazi ya refari ni nini?
ni uongozi,
Haswa kazi ya refari huwa ni kutafuta makosa.
Ndio.
Hiyo ndio kazi yake kubwa. Anakimbia dakika ngapi kwa mpira?
5.
ni
Huwa ni dakika ngapi mpira?
45,
Eh? Ni 90 ama ni 60?
90,
60.
Eh?
90,
Anakimbia dakika ngapi?
90.
sahihi
Haguzi mpira, lakini kazi yake ni kufanya nini?
Kukimbia tu.
Anatafuta nini?
makosa.
Makosa.
Makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano la kale lilikuwa refari wa kutafuta nini? Makosa.
Kosa.
Ilikuwa anatafuta makosa. Akiona makosa anakuambia tubu. Agano la Kale kazi yake lilikuwa ni kutafuta nini? Makosa
Makosa.
katika sheria. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa fault finder. Na kuna washirika wengine kazi yao kuja kanisani ni kutafuta watu makosa, lakini si hapa, si hapa. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kuna mtu kanisani kazi yake ni kutafuta makosa ile iko na watu. Sema mimi sitaki referee hapa.
Mr. Kirifari.
Mimi sitakuwa referee hapa.
Mimi sitaki rifari.
Mwambie mimi sitaki kazi ya referee
Mimi sitaki kazi ya rifari
ya kutafutia watu makosa.
ya kutafutia watu makosa.
Mimi ni referee
Mimi ni rifari
wa kutafutia watu uzuri wa Kristo.
wa kutafutia watu uzuri wa Kristo.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
So agano la kale lilikuwa na refari wake, alikuwa anaitwa sheria. Agano jipya iko na refari wake anaitwa neema.
Amen.
Piga Yesu Kristo makofi mazuri. So wakati walipokuwa wanaenda nje, refari wake sheria alikuwa anawaambia, wewe umefanya makosa, nenda ukatubu. Wewe umezini, nenda ukatubu. Wewe umemwibia mtu, nenda ukatubu. Wewe umeongea uongo, nenda ukatubu. Hiyo ilikuwa ni agano la kale. Lakini agano jipya tuko na refari anakuambia katika yote umesamehewa kwa neema.
Amen.
Haleluya. Sio ni mzuri? Sema mimi nimesamehewa.
Mimi nimesamehewa.
Sema mimi nimesamehewa.
Mimi nimesamehewa.
Hebu nione ni wangapi wamesamehewa mahali hapa. Sasa unapoomba unaombaje? Katika agano la kale walikuwa wanaomba, Mungu tunaomba utusamehee dhambi. Katika agano jipya tunasema asante Yesu kwa sababu ulinisamehea dhambi.
Amen.
Umeelewa tofauti?
Amen.
Umeelewa sasa tofauti? Katika agano la kale walikuwa wanasema, oh, tumekosea, tunaomba utusamehe. Wanakuja na buzi, wanaiwekelea mikono, wanaomba, dhambi inaingia kwa buzi, wanaenda inachinjwa, alafu dhambi zinakuwa zimesamehewa. Lakini agano jipya hatutoi kutubu dhambi kwa mdomo, lakini tunatoa kushukuru kwa ajili ya dhambi ambazo tumesamehewa tayari.
Amen.
Sema mimi nimesamehewa.
Mimi nimesamehewa.
Ongea kama mtu ambaye anajielewa. Sema mimi nimesamehewa.
Mimi nimesamehewa.
Mimi ni mwana wa Mungu kuzaliwa.
Mimi ni mwana wa Mungu kuzaliwa.
Mimi ni mwana wa Mungu kuzaliwa.
Mimi mwana kuzaliwa.
Ninatembea kwa neema.
Ninatembea,
Ninaishi kwa neema.
naishi
Nimebarikiwa kwa neema. Hivyo basi napokea baraka za neema ya Mungu.
Napokea
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoelewa wakati huu umepewa nini katika agano hili, hakuna kitu ambacho kitakwama maishani. Utakuwa unazungumza na vikao.
Amen.
Kama Mungu alizungumza na ikawa, na huyo Mungu anaishi ndani yako, je, si utafanya makubwa?
Amen.
Si utafanya makubwa maishani?
Amen.
Mimi ninataka nione miaka kadha inayokuja mmemaliza shule, umeenda ukaajiriwa kazi, umepaka gari pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulisema ya kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako, sio kazi ya maombi yako. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima ufanye kazi kwa mikono
yangu,
si kwa miguu ya nani?
Yako.
Si kwa miguu ya nani?
Yangu.
Wadada wameelewa ninamaanishaje. Si kwa miguu ya nani?
Yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Si kwa miguu ya nani? Unafanya kazi kwa nini? Si kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watakuja kuvuta hiyo baadaye itakuwa ni sawa. Haleluya. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hivyo basi chochote unachofanya katika agano hili limefanikiwa tayari.
Amen.
Limefanikiwa tayari. Unajua shida ambayo tuko nao, kazi yetu ni kulalamika. Oh, angalia dadi, mimi sina hii, sina hiki, naomba unitendee kile. Kazi hiyo ninaomba ikome leo. Sema imekoma. Mimi sitaki kusikia ukinungunika. Nataka kusikia ukinena maneno ya ushindi katika maisha yako.
Amen.
Nataka kusikia ukinena maneno ya ushindi katika familia yako.
Amen.
Nataka kusikia ukinena maneno ya ushindi kwa jirani yako.
Amen.
Sio kulaani jirani yako ati oh, angalia yule hata hajabadilisha nguo kwa miaka. Wewe haujaitwa kuwa ripota wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umeitwa kuwa ripota wa nani? Wa Yesu.
Amen.
Kaangalie kale na vile kanatembea na hakabadilishagi nguo. Na si umununulie. Haleluya.
Amen.
Wewe hujaitwa kuwa ripota wa jirani hapa majirani na kuangalia vile wanaishi. Wewe umeitwa kuitwa ripota wa Yesu na kuhubiri habari njema ya kwamba Yesu alikuja akafa akazikwa, na wakati alikufa mlikuwa na yeye, wakati alizikwa mlizikwa pamoja na yeye, na wakati alifufuka mmefufuka pamoja na yeye. Sikiza, mtu yeyote ambaye amekufa na Yesu Kristo hafi mara ya pili. Watu hukufa mara ngapi?
Mara moja.
Watu hukufa mara ngapi?
Mara moja.
Kama umeokoka, hebu nione ni wangapi wameokoka hapa. Kama umeokoka ulikufa, hautazamii kufa tena.
Amen.
Wakati uhai unapotoka katika mwili wako, huo huko si kufa, kunaitwa kulala.
Amen.
Umeelewa? Kunaitwa kufanya nini? Kusinzia, kusleep, kupumzika. Haleluya. Lakini maandiko inasema ule anaitwa Martha aliambiwa na Yesu, je, unaamini kuna ufufuo? Kitabu cha, utaenda kujisomea nyumbani jamani kwa sababu ya time. Kitabu cha Yohana 11. Soma kuanzia mstari wa 20 kuendelea chini kule. Akamuuliza, je, wakati Lazaro alikuwa amekufa, akamwambia, je, unaamini ufufuo? Akasema, yeye ninaamini ya kwamba watafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo. Atakayeniamini mimi hafi tena, bali hata akifa ataishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana yake agano hili linaitwa agano lililo bora. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake agano hili linaitwaje?
Agano bora.
Lililo bora. Ubora wake ni Kristo, si wewe. Ubora wa agano hili ni nani?
Kristo.
Dada, umefika mstari gani?
Wa 9.
Mstari wa 9. Haya, maliza.
Halitakuwa kama agano lile.
Halitakuwa kama gani?
Agano lile.
Goja, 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 kila mtu asome hapo. Halitakuwa kama gani? Agano gani?
Lile.
Gani? Endelea.
Kwa hivyo kuna maagano yaliyoagano na baba za Waisraeli, lakini halitakuwa kama hilo. Alafu endelea.
Katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri,
Aha. 12.
kwa sababu nitawasamehe maovu yao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao.
Aha. Nitafanya nini? Nitafanya nini?
Nitawasamehe maovu yao.
Kama unanisikia na unasikia hiyo inasoma, watafanya nini?
Nitawasamehe maovu yao.
Kwa hivyo katika Agano Jipya maovu yako na yao imefanya nini?
Nimesamehewa.
Wamesamehewa.
Hautazamii kusamehewa, lakini umefanya nini? Umesamehewa.
Samehewa.
Tuko pamoja?
Amen.
Endelea. Aha.
Na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Maovu na dhambi. Sikiza, sadaka ya Yesu Kristo ilitoa maovu na ikatoa dhambi.
Dhambi.
Lakini sadaka ya Agano la Kale ilitoa dhambi peke yake. Ilifunika dhambi peke yake. Lakini hii ya Agano Jipya imeondoa maovu na ikaondoa nini?
Na dhambi
Dhambi zao.
Dhambi. Haleluya.
Amen.
Maovu ni sura. Sijui nitaelezea jina maovu kwa njia gani ndio uelewe.
Ni kutenda kitu kibaya.
Eh?
Ni kutenda vitu vibaya.
Kwa mfano, ucheze na kijana. Unajua nyinyi ni vijana. Ucheze na kijana mwanaume udanganywe, sweetie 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 sweetie, sawa. Mwanze kuitana baby baby sweetie baby tomato waru, eh? Mara ya mwisho tulisema tamaa ikichukua mimba inafanya nini?
Nazaa dhambi.
Unakumbuka eh? So hiyo tamaa itakupeleka ufanye nini? Uzae dhambi.
Uzae dhambi. Utafanya mimba.
Ukipata mimba utafanya nini?
Utazaa dhambi.
Itazaa dhambi. Sasa wewe utadanganywa, udanganywe, alafu utapata, wachana sasa mimba ya dhambi, mimba hii ingine yenyewe.
Utazaa mtoto.
Alafu uambiwe na mtu ama mtu akwambie, ama wewe kijana akwambie nenda ukatoe hiyo mimba. Huo ni uovu.
Utakufa.
Hiyo ndio nini?
Uovu.
Umenielewa? Huo ni uovu. Yaani mtu katili unataka kuua mtoto. Umeelewa?
Amen.
Hiyo ni kuwa katili. Yaani mtu muovu. Yaani anaweza kukuja hapa akakatakata kila mtu. Yaani mtu muovu. Umeelewa? Ambaye hana huruma. Umeelewa? Hiyo ndio definition naweza kupatia kuelewa. Bado umenielewa lakini? Kwa sababu kile kimesababisha hiyo ni dhambi tayari iliyoko ndani ya nani? Ndani yako.
Amen.
So Yesu aliondoa uovu na akaondoa dhambi iliyoleta uovu. Umenielewa? So alipoziondoa zote kukafanyikaje? Sitazikumbuka tena hata. Mbona unamkumbusha Yesu dhambi kila siku? Unapoomba mwenyewe amesema hata kumbuka. Ama umesikiaje?
Amesema hivyo,
Eh? Hebu rudia hapo. Eh?
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Aha. Hata kumbuka nini?
Tena.
Tena.
Jina tena inamaanishaje?
Kabisa.
Kabi?
Kabisa.
So hatafanya nini?
Hata zikumbuka tena.
Wewe kwa maombi yako umekuwa ukikumbusha Mungu kuhusu dhambi zako. Unamkumbusha kwa nini alisema hawezi kumbuka?
Ili utubu.
Eh?
Unamkumbusha ili utubu.
Kwa nini na anasema ya kwamba hatakumbuka?
Tukimkumbusha
Tunasoma ama hatusomi?
Twasoma
Tunasoma hata hatusomi? Mwenyewe amesema sitazikumbuka tena.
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 Mtu ambaye amesema hatakumbuka, ukimkumbusha atakumbukaje?
Atakushangaa.
Eh?
Atakushangaa.
Eh?
Atakushangaa.
Alipokusamehea msalabani, haukumuandikia barua ya kukusamehea.
Umeelewa? Na si maombi ama hebu nione ni wangapi ambao walikuwa na Yesu msalabani wakamwambia afe msalabani kwa ajili ya dhambi zao. Wakati huo walikuwa hapo. Eh? Ulikuwa hapo wakati wa Yesu akiwa hapa duniani na ukamwambia kusamehe. Eh? Wakati alikuwa msalabani Yesu akasema ya kwamba nimewasamehe wote kwa sababu hawajui wanalolitenda.
Watendalo.
Je, ni wao waliomba msamaha ama ni Yesu alitoa msamaha bila wao kuomba?
Yesu alitoa msamaha bila wao.
Karakta ya Mungu ni kutoa msamaha bila wewe kujua, bila wewe kuomba. Umenielewa? Mungu alitoa msamaha tayari kwa ulimwengu mzima hata kabla hawajaomba. Ndio maana yake anasema sitazikumbuka tena. Ndio maana yake agano hili ni jema na ni nzuri kwa sababu halina kumbukumbu ya dhambi.
Amen.
Umeelewa sasa?
Amen.
Agano hili ni nzuri na jema kwa sababu halina nini? Kumbukumbu ya dhambi. Lakini lina neema iliyozidi. Liko na neema iliyofanya nini? Iliyozidi.
Iliyozidi.
Sikiza. Sisi kwa sisi tunaweza kusameheana, lakini Mungu hagojei tumuombe msamaha ili atusamehe. Umeelewa? Sisi kwa sisi hapa naweza kukosea nikakuomba nini? Msamaha. Lakini tunapokuja kwa Mungu ni tofauti. Hatukuji kwa Mungu kumuomba msamaha ili atusamehe, kwa sababu tukisema hivyo atakuwa reactive God, kama mtu ambaye ameko na damu na nini? Reactive ni nini? Mtu ambaye ana react. Mshawahi sikia jina reaction? Eh? Si ndio? Ni mtu ambaye ako na damu na nyama. Ni kama mtu ambaye ako na hisia za kibinadamu. God is spirit. Tuliona hiyo Jumapili iliyopita. Mungu ni nini? Ni roho. Na kwa sababu yeye ni roho, hagojei sisi tumuombe msamaha ili atusamehe, lakini alitusamehea tayari. Kazi yako kama muumini ili uweze kupokea zawadi hii ni kuamini alikusamehea, na katika njia ya kuamini amekusamehea unapokea msamaha. Mfano, hapa hatuna stima. Hii nyumba iko na stima? Inamaanisha hii hapa area hakuna stima? Ha? Nataka nikupa mfano mfupi na wa kueleweka. Hapa hatuna stima, si ndio?
Eh.
Tuko hatuna stima kwa nini? Je, inamaanisha kwa sababu hatuna stima hii area yote haina stima?
Mm-mm.
Eh?
Kwa sababu sisi hatujaweka.
Kwa nini hatuna stima saa hii?
Kwa sababu sisi hatujaweka.
Hatujafanya nini?
Hatujaweka.
Lakini haimaanishi sisi kwa sababu hatujaweka hakuna nini.
Hakuna
So msamaha wa Mungu huko, lakini ukitaka kuupokea unaamini, unapokea, unavuruta moto kwako.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ile kikingi ya stima iko pale, tukitaka stima ni sisi tuende tuambie watu wa power watuteremshie nini? Moto.
Moto.
Umenielewa?
Amen.
Lakini sisi kutokuteremsha kwetu hakumaanishi huyu hana stima. Umenielewa? So msamaha wa Mungu umetolewa, uko hewani, unakungojea wewe uamini upokee msamaha. Halo. Haleluya. So unapaswa kuomba vipi? Asante Yesu Kristo kwa sababu kwa damu yako nilisamehewa. Asante Yesu Kristo kwa sababu damu yako imeniosha, imenitakasa, mimi ni mwana wako. Hivyo ndivyo unapaswa kuomba. Haleluya. Kwa njia ya imani unapokea msamaha ambao ulitolewa msalabani miaka zaidi ya 2000 ambao haukuwa.
Amen.
Sikiza, sikiza, sikiza. Kama msamaha unatolewa saa zile sisi tumeomba, miaka 2000 ulikuweko?
Ah ah.
Ama Yesu anakufa hiyo siku ambayo umeomba msamaha?
Hukuwepo.
Halo.
Amen.
Ninamalizia na ninawauliza maswali ili tulione kama mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa. Je, wewe ulikuweko? Na alisamehea watu msalabani wakati huo?
Amen.
Na wewe saa hii unapokea huo msamaha kwa njia, unapokea kwa sababu amekufa saa hii ama kwa sababu alikufa?
Amen. Kwa sababu alikufa.
Kwa hivyo wewe na kufa kwa Yesu ni nini ilikuja nyuma?
Ni mimi.
Eh?
Mimi.
Wewe na msalaba wa Yesu kufa msalabani, ni nani alikuja nyuma?
Mimi.
Na kwa nini unapokea msamaha uliotolewa msalabani miaka mingi iliyopita? Kwa sababu alikufa na wewe unapokea kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Umenielewa sasa?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tukitaka hapa kuwake stima, tunavuruta moto. Ukitaka kupokea msamaha unafanya nini? Unaamini.
Amen.
Faith is the connectivity of forgiveness in your life. Imani ni njia ya kujiunganisha kupokea msamaha katika maisha yako. Na msamaha huu hauji katika njia ya nani alikuwa hapa mwalimu akifundisha? Wakati ulipookoka au kuokoka mguu kichwa ikabaki. Ni nani anakumbuka mwalimu alifundisha hiyo hapa? Alisemaje? Ulipookoka uliokoka kichwa ikabaki, ama ulizaliwa mguu ikabaki kwa tumbo ya mama. Ulifanya nini?
Nilizaliwa mwili wote.
Ulizaliwa mwili wote. Hivyo ndivyo kuzaliwa kuwa kiumbe kipya kunakuwa. Wakati unapozaliwa kuwa kiumbe kipya, unazaliwa tayari ukiwa umesamehewa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
So msamaha wa dhambi uko na kila mtu duniani, mpaka mganga, mpaka mwizi amesamehewa. Aya ya mwisho.
Wataenda mbinguni wale.
Haya.
Hawaendi mbinguni, wamesamehewa, lakini lazima waamini. Umeelewa tofauti?
Swali.
Swali utauliza. Umeelewa tofauti?
Amen.
Umeelewa? Watu wote mpaka waganga wamesamehewa, lakini msamaha huo hauwezi kufanya kazi kwao mpaka waamini Kristo.
Amen.
Umeelewa tofauti? Ndio maana yake sisi stima haifanyi kazi mpaka tuweke stima.
Yes.
Sijui kama mnanielewa lakini.
Mpaka tuweke
Nakuelewa.
Mnanielewa lakini?
Amen.
So msamaha ili ufanye kazi katika maisha yao, wanafanya nini? Wanaamini Yesu, wanapokea msamaha uliotolewa miaka ngapi? Zaidi ya 2000 iliyopita.
Kwa hivyo mpaka
Mpaka wao waokoke, waamini, wapokee msamaha.
mbona kuna wengine wenye wameokoka na wanaenda jehanamu?
Hakuna mtu ambaye ameokoka ataenda jehanamu. Ndio maanake sasa nakuja kwa, ndio maanake tunajifundisha fundisho hili la kuokoka ni nini. Kuokoka, sikiza, kuokoka si kuja kanisani.
Wanaokoka lakini wana
Kuokoka sio kufanya nini?
Kuja kanisani
si kuja kanisani.
Kuja hapa kanisani si kumaanisha umeokoka. Hivyo basi usikose Jumapili ijayo kwa sababu nitakuwa na deal na hiyo. Je, mtu ambaye ameokoka anaweza kuwa na dhambi? Sawa? Je, unaweza kuwa umeokoka na uko na dhambi?
kosa imani.
Waweza?
Ndio sasa hiyo tutajiuliza Jumapili ijayo. Wewe unasema waweza, lakini je, Biblia yasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tumeona ya kwamba agano hili ambalo linaitwa jipya, maandiko inasema ya kwamba tumesamehewa. Hebu msomaji rudia aya hiyo. Hiyo aya ndio imeibua hayo maswali yote. Hebu somea na umalize mpaka 13. Alafu tutaenda kitabu cha Acts 13:38 tutamaliza.
Namba 12.
12:13.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Nitawasamehe maovu yao. Alafu
Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza
kuukuu.
kuwa kuukuu.
Lile la kwanza limefanyika kuwa nini? Kuukuu. Hili jipya ndilo linafanya nini? Linafanya kazi. Na hili jipya umesamehewa, umebarikiwa, uko na upako, wewe ni mwana wa Mungu. Katika agano hili jipya hautoi sadaka ya kukubalika. Yesu amekukubali tayari jinsi ulivyo.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu changu cha mwisho, kitabu cha Acts of Apostles 13:38. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:38.
Ngapi?
13:38.
13:38.
Aha. Matendo ya Mitume 13:38, alafu huyo wa swali aulize swali. Nimekumbuka.
Basi na Ndugu zangu, basi na ijulikane
Aha. Aha. Basi na ijulikane ndugu zangu. Aha.
ya kuwa kwa huyo mnamhubiriwa msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo msamaha wa dhambi hufanya nini? Rudia.
Basi na ijulikane kwenu.
Hebu mpe huyu mic, hebu njoo hapa. Njoo hapa. Mama huyu afundishwe kusoma huyu. Sasa aha.
Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu
Na ijulikane kwenu ndugu zangu, ndugu zangu nyinyi mko hapa kwanza. Aha.
ya kuwa kwa huyo mnamhubiriwa
Huyo nani? Huyo nani? Yesu, sawa. Ukisoma hapo juu inazungumza kuhusu Yesu. Aha.
msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki.
Aha. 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 Oh, kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuamini. Hebu rudia tena. Aha. Basi. Aha. 13, shida ya 38. Aha.
Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo Yesu
Aha. Huyo nani? Ah, ndugu zangu, huyo nani? Tunafanya nini?
mnamhubiriwa
Tunafanya nini? Tunahubiriwa. So hivyo wakati tunapohubiri, tunahubiri nini? Msamaha wa dhambi. Umeelewa sasa? Tunapohubiri tunahubiri nini? Msamaha wa dhambi.
msamaha wa dhambi,
So tunapoenda pale kwa crusade tunaambia watu amini Yesu. Tunaposema waamini Yesu, Yesu ndio msamaha wa nini? Wa dhambi. Aha.
na kwa yeye kila
Na kwa yeye Yesu kila
amwaminie
pastors peke yao.
huhesabiwa haki.
Goja goja. Kila amwaminie inasemaje? Eh? Goja, hebu rudia tena. Aha. Kila amwaminie hapo.
Na kwa yeye kila
Kwa yeye kila mganga anaweza kuamini.
amwaminie
Eh? Mwizi anaweza kuamini. Msherati anaweza kuamini. Prostitute ndio wanaitwaje? Wanaweza kuamini. Makahaba wanaweza kuamini. Kwa hivyo kwao tunapoenda kuwahubiria tunawahubiria nini? Msamaha wa nini? So wanaposikia huo msamaha wa dhambi wanapaswa kufanya nini? Maandiko inasema wanapaswa kufanya nini? Kuamini. Sawa sawa. Wanapaswa kufanya nini?
kuamini huhesabiwa haki katika mambo yale yote
Kuamini. Aha. Hebu rudia vizuri pale. Kuhesabiwa nini
Na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote
kila amwaminie huhesabiwa haki kwa mambo. Goja, mambo gani? Asio.
asiyoweza kuhesabiwa haki.
Wewe unaweza ona mganga ukaona hawezi kuhesabiwa. Ah, huyu ataokokaje? Mungu huyu mganga aliroga rafiki yangu. Sasa atawezaje? Maandiko yanasema yale yote ambayo hakuweza kuhesabiwa haki, Mungu kwa msalaba wake anamfanya nini? Anamuhesabia haki. Umenielewa? Aha.
Asiyoweza kuhesabiwa haki kwa Torati ya Musa.
Kwa Torati ya nini? Unajua Musa alikuwa anadai nini? Musa alidai hivi, ukipatikana ukifanya ukahaba na mke wa mtu upigwe mawe. Haikuwa eti usamehewe, upigwe nini? Siku moja kuna mwanamke alipatikana akizini na mwanamume wa watu. Lakini maandiko inasema walikuwa wanamjaribu. Wakamleta kwa Yesu. Yesu akamwambia, wewe wasemaje kwa mambo haya? Akiwa ndani ya hekalu, kitabu cha Yohana. Wakamwambia, mtu kama huyu Musa ametuambia mtu wa aina hii tupige nini? Tupige mawe. Wewe wasemaje? Yesu akainama akaanza kuandika chini. Si mnakumbuka hiyo aya? Yesu akainama akaanza kuandika chini. Akamwambia, yeyote ambaye hana dhambi na awe wa kwanza kufanya nini? Kumtupia mawe. Akaanza kuandika chini. Andika, mtu anakuja anajiangalia, anaenda. Akabaki na yule mwanamke, akainuka akamwambia, washitaki wako wako wapi? Yesu akamwambia, wameondoka. Akamwambia, nenda na usifanye dhambi tena. Hiyo ndio agano la neema. Haleluya. Kile sheria ilisema mtu apigwe mawe, Yesu anasamehe. Umenielewa?
Huku sijui waganga wanafanywaje, kule Kisii wanachomwa. Eh? Lakini neema ya Yesu inasema wasichomwe, wasamehewe. Umeelewa sasa? Mimi hata nikipata mganga akichomwa pale, nasikianga uchungu sana. Kwa sababu ningepewa nafasi ningemhubiria aokoke, angeingia katika ufalme. Umenielewa? Kwa sababu Mungu hafurahishwi na kifo cha nini? Cha mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake alimtoa mwanae pekee ili kila mtu aaminie asipotee bali awe na nini? Kila mtu inamaanisha mganga ni kila mtu. Mwizi ni ndani ya kila mtu. Kweli au si kweli? Haleluya. Malizia aya msomaji. Ha?
Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii.
Aha.
Tazameni enyi mnaodharau,
Mhm.
kastaajabuni, mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi.
Aha. Aha. Wapigieni hao wasomaji wote makofi mazuri. Wapigieni makofi mazuri. Asanteni sana wasomaji. Mungu awabariki sana. So habari njema ni habari njema kwa sababu